Maulana tafadhali. Makanak huna. La la. Makanak. معك سيد الوالد؟ واضح؟
Tamam.
Subra. Subra. Wasbir ala ma asabak, na usubiri juu ya yale yatakayokusibu. Unapofanya kazi hii kuna mapito utayapitia yako yatakayokufika. Ukimbie, uwache. Wasbir ala ma asabak, subiri juu ya yale yatakayokusibu. Fa inna dhalika min azmi al-umur. Na mitume daraja zao ni kubwa, na mitume tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
Ala
Ndio sasa kuna mitume ulul azm. Hawa ulul azm yaliyowafika ni mambo makubwa sana, yaliyowafika ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo utakapokuwa na subra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele patakuwa na mafanikio, mbele patakuwa na mafanikio. Ndio sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia aya inayofuata, walau anzalna malakan, walau anzalna malakan laqudiya al-amru. Si mnakumbuka washirikina walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wanataka,
Kwa sababu wao hawana uwezo wa kumtazama malaika katika sura yake, wanadai vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Eti wanataka malaika waone malaika wanne. Nyinyi wanadamu, sawa, uwezo wa kuwaona malaika katika sura zao hamna. Basi maanake mngeletewa malaika lakini katika sura ya binadamu, lakini sio katika sura ya malaika. Nyinyi hamna uwezo, sawa, wa kuwatazama malaika kwa sura zao. Na hilo tulifuatilia tunajua kabisa na kuliona namna Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, alipojua na malaika Jibril, au sio? Nafuu ilikuwa ni pale alipokuwa anakuja katika sura ya binadamu, sura ya kibinadamu. Malaika Jibril alikuwa anakuja pale alipokuja kufundishwa Uislamu na mambo kadha wa kadha, alikuja katika sura ya kibinadamu, au sio? Lakini zile mara alizokuwa akija malaika katika sura zake, Mtume yalimfika kumfika, zammiluni zammiluni. Naona sasa wewe wa kawaida unataka uone malaika wanne. Naam. Wala labasna alaihim ma yalbisun, ay la khalatna alaihim ma yakhlitun ala anfusihim wa ala duafaihim, na tungeli wachanganya juu yao Ma yalbisun, yale mambo ambayo wanayoyachanganya juu ya nafsi zao. Fa innahum law ra'u almalak fi surati insan, hakika wao lau wangemuona malaika katika sura ya binadamu, qalu, wangesema hadha insanun, huyu tena mbona mwanadamu, walaisa bimalak, hala si malaika kamwe. Kwa hiyo tungelifanya hivyo tukamleta malaika, si tungemleta malaika katika sura ya binadamu, tungeliwachanganya. Vipi kuwachanganya kwenyewe? Ndio hivi watasema huyu mwanadamu, huyu sio malaika, ndio la labasna alayhi, au sio? Qala Ibn Abbas law atahum malak ma atahum illa fi surati rajulin, lau angeliwaijia malaika asingeliwaijia isipokuwa angeliwaijia katika sura ya mtu, liannahum la yastati'una an-nadhara ila almalaikati min an-nur, kwa sababu wao hawana uwezo wa kuangalia malaika. Sawa, sababu malaika wameumbwa kutokana na nuru. Tumalizia kwa aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale tuliposema kuna haja kubwa ya kuwashika vizuri maimamu wetu, walimu wetu, watu waliojitoa na kujitolea kuitumikia ilmu, kuwatumikia Uislamu, kutumikia Uislamu kwa ujumla. Wapatikane watu waweze kwa nini kuwatia nguvu kwa namna moja au nyingine. Ni pamoja pia na kuwa wakweli hata katika maneno ambayo tunayoeleza, kama kuwahusia kushikamana na subra, lakini tuwe wakweli, tuwe wakweli. Hapa Mwenyezi Mungu anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majukumu aliyompatia. Kapewa majukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al wa illa taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale ambayo yameteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, ikiwa hukufanya hivyo utakuwa umelaumiwa. Fama ballaghta risalata, utakuwa hukufikisha ujumbe wake kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe fikisha, fikisha. Ulinzi uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, Mwenyezi Mungu atakulinda kutokana na shari za watu. Naam. Thumma qala ta'ala tasliyatan linnabii sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, hakika kwa yakini walifanyiwa kejeli mitume kabla yako, walifanyiwa istihzai mitume kabla. Wewe sio wa mwanzo, wewe sio wa mwanzo. Narudi tena kwamba matarajio yetu tutakuwa walinganiaji, sawa.
Yani amefikia daraja kwamba ni ameshindwa na subra mpaka ambaye Mwenyezi Mungu bana, sasa dili nao mwenyewe. Hawa ni wako, ukitaka kuwaadhibu adhibu, ukitaka kuwamaliza wamalize, ukiwasikitikia kuwaweka ni waja wako. Lakini juu ya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza juu ya subra, na sisi ni lazima tuwe na subra, hususan tukirudilia kwa upande wetu sisi wanafunzi, subra ni muhimu sana, kwa sababu kuna matashwishi nyingi sana ambazo kwamba hupitika katika kule kutafuta elimu, yakakufanya kwa wale wenye wadhaifu wa imani wakakosa subra wakaacha, na hii ni hasara. Ni wangapi leo tuwaona wingi Huacha madrasa wakiwa katika fusuli za chini, kisha huwa wao ndo wanavyuoni wakubwa sana. Mtu amesoma hajafika marhala ya kumaliza, lakini ile subra aliyoikosa inamfanya ache madrasa, kuona ni uzito. Wewe ujinyime kama hivi sahii, wewe ni wakati wako pengine wa kupumzika, hususan sisi vijana mara nyingi tumezoea wakati wa alasiri kule kwetu, wakati wa mpira, kucheza mpira. Sahii baada salatul asri hupati mtu, kila mtu ameenda mpirani kucheza, vijana wote wako kwenye mpira, lakini wewe umefungwa na mwalimu wako, waambiwa uje utafute elimu, umekaa hapa msikitini. Sasa unaona kuna vitu vingi ambavyo kwamba ukivipima vya kiubinadamu utaona haya mambo hayastahiki, lakini haya ndio ambayo kwamba tutakikana tuwe nayo, na tutakapojenga imani zetu na subra ya kisawasawa tutaweza kufaulu, kwa sababu
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa hakika tuna wajibu wa kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahsana Allah ilaika kama ahsanta ilaina, Mwenyezi Mungu akufanyie wema kama ulivyotufanyia wema. Kule kututembelea ni wema mkubwa sana, kujumuika na sisi ni furaha kubwa kwetu sisi, kuwa na wewe ni bahati yetu, na umetupa kalima ndani yake tumeweza kustafidi. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Ni furaha yetu kuwaona mara baada ya nyingine, na sisi tupo tayari wakati wowote, na hapa ni kwenu insha Allahu Taala kwa ajili ya kuweza kupokea irshadat, taujihat na taalimat. Jisikie kwamba uko na ndugu zako wanaokupenda na wanaokupa ihtiramu, hasa tukizingatia nyinyi ni mabwana wakubwa, ni katika ahli bait Rasulillah, ahli bait Rasulillah. Mnayo mengi ambayo ni ya babu yenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi wakati wote mtuombee Mungu insha Allahu Taala. Naam, wakati wote muwe pamoja na sisi. Basi baada ya kusema haya, hatuna la ziada, tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa letu insha Allahu Taala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ahli qutri untha wa dhakar rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ahbab al-khayr wa nuqwa kulla shar rabbana waslih lana kulla shurur وقر بالرضا منك العيون قبل عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل.
وصل على يا رب خصها بالفضيلة،
اللهم صل على محمد.
يا رب وارض عن الصحابة،
اللهم صل على محمد.
يا رب وارحم والدينا،
اللهم صل على محمد.
يا رب وارحمنا جميعا،
اللهم صل على محمد.
يا رب وارحم كل مسلم،
اللهم صل على محمد.
يا رب وارزقنا شهادة،
اللهم صل على محمد.
يا رب حتنا بالسعادة،
اللهم صل على محمد.
يا رب واكفي كل مؤذي،
اللهم صل على محمد.
يا رب واصلح كل مصلح،
اللهم صل على محمد.
يا رب يا سامع دعانا،
اللهم صل على محمد.
يا رب لا تقطع رجانا،
اللهم صل على محمد.
يا رب حفظك وأمانك.
اللهم صل على
Ya Rabbi askinna jinanak.
اللهم صل على
Ya Rabbi ballighna nazuru.
اللهم صل على
Ya Rabbi nas'aluka salama.
اللهم صل على
Ya Rabbi min hawli alqiyama.
اللهم صل على
Ya Rabbi nakhtim bil mushaffa.
اللهم صل على
Allahumma salli ala Muhammad
يا رب صل عليه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة عند الموت.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.